By the time pain ikikuja, wewe unajitupa tu hapa hivi bedroom, kujikongoa tu, kujizungusha kabla ijikate, unaona.
Sasa kwangu ukiingia mattress imeisha, unachukua tu ukiweka. Na si labda tuseme ni ile inakutoka mingi, ile mzito, tumbo bado inakuuma.
Inakuchoma, unaweza tokewa mpaka na kidonda, infection. Yaani saa ingine unasikia na kama unawashwa washwa una.
Prezo kama anasikia, ningeomba tusaidie sisi ma street girls na ma street boys. Hata kama wengine watataka kurudishwa shule, turudi shule. Na kama angeweza kutufungulia hata kiwanja kadogo, tukuwe tukijisaidia, ningefurahia. Kwa majina naitwa Veronica Wambui Karanja. Naishi hapa Majengo, nilikuja kwa street 2016. Nimekaa hapa kwa street, maisha tu ni kung'ang'ana.
Mimi naitwa Mary Wayua. Jina ya base nilibandikagwa naitagwa Samantha. Sasa hii ni bedroom yetu. Hii ni sitting room yetu, sawa? Sasa hivi unaona nafua. Unaona?
Jina yangu naitwa Tabitha, jina yangu ya mtaani naitwa Shumileta. Hiyo ndio nanijua kaa nayo. Hapa hivi ni bedroom. Hapa hivi ndio tunalalaga. Kukinyesha tunaona tuko na mabati. Kukinyesha tunaingia hapo ndani, tunakuwa tuko sawa. Sasa hata mvua ikinyesha haiwezi tupata. Na by the time kuna sele inaweza pitisha. Kama hiyo mabati iko na shimo itapitisha, hiyo ni lazima.
Mimi naitwa Frida, Mama Sudeis. Hapa tuko Majengo, lakini base yetu ni Mararaja Sako.
Hapa tu ni base tunatulia. Mchana mzima tunavuta gum, tunavuta msii, bangi tukipata, madawa pia zile za kulevya tukipata. Yaani kupunguza tu mawazo. Mawazo zikutoke kwa akili. Yaani usifikirie au uko lonely, nakaa tu. Nini nilifika form 1 2012. Nilikuwa nimeenda kujoin form 1 Eldoret nini Umoja Secondary. Pesa ikakosekana, mamangu akakufa. Nilikuwa ni nini dream yangu ya kusoma nilikuwa nataka kukuwa nini engineer ama mechanic, lakini sana sana mechanic ndio nilikuwa nataka. Lakini sina otherwise ingine, nikajipata nimekuja kwa street after wazazi wangu kukufa.
Period zikikaa kuna venye natuliaga. Ni kitu moja boring sana hiyo. Huwezi piga raundi mbali, juu pia wewe mwenyewe inakubore.
Kai, sasa hapo ndo hard time hutokea. Juu sasa hiyo labda unaumwa na tumbo au na pad. Au juu dawa ya kutuliza ile tumbo.
By the time pain ikikuja, wewe unajitupa tu hapa hivi bedroom, kujikongoa tu, kujizungusha kabla ijikate, unaona.
Na tumianga nini always ya sand, inajiita sand, sijui sand what. Hapo ndo natumianga, na nikikosa t-shirt zenye niko nazo zenye sizivai nazirarua najiwekea. Ama nakata mattress, ama naenda naomba mtu mwenye ako nayo, akinipea ni sawa, akininyima pia ni sawa, nabaki tu nimekaa hivyo na suruali bado hivyo.
Saa zingine ni kitambaa ya mtoto, kirakatu ya mtoto mnashare. Kaa imekuja ki emergency.
Sasa inabidi saa ingine mpaka tunakata mattress. Sasa hiyo mattress ni chafu. Unaona? Unasikia ni kama unawashwa, yani na harufu ingine inatoka mbaya sana. Hata una feel hauwezi sikia roho ukikaa na watu wengine, unajikalisha kando juu ya ile unadhania ni kama unanuka. Unaona? Unaogopa watu.
Madem masafara, wewe utambuagi uchafu wa maneno, wewe unatambua as long as hii kitu isipite ishike nguo ya ama isipite ishike nguo mtu aione.
Sasa kwangu ukiingia mattress imeisha, unachukua tu ukiweka. Na si labda tuseme ni ile inakutoka mingi, ile mzito, tumbo bado inakuuma.
Tutaogopa mattress itaisha, labda sasa hiyo umekaa nguo imeshika hivi. Sitabidi ukate ile mattress uweke juu bado inatoka.
Hata juzi juzi ndo za kumi kumi zimeletwa, lakini hizo nazo zinakata, hata huwezi lala nayo usiku. Na ukilala nayo ikijaa inakukatanga huku katikati, si unaelewa tu kidemu, unaanza kusikia mwasho. Alafu inajitoa yenyewe. Sasa hata ukilala ubenduki hakuna, unapata tu yenyewe imejitoa.
Sasa ni at least hata weke yako kwa kiraka, juu ile 8 bob ndio at least ile always.
Unaweza washwa mpaka ukatoka ngozi kujikuna, na bado hiyo kitu na tumbo inakuuma. Mimi nataka kuuma na siku ngapi? Na siku mbili. Kishaanza leo naanza kusikia tu hivyo dizzy dizzy, yani sina raha, yani sina mood juu yenyewe sina pesa ya pad, sina pesa ya dawa ya kupunguza maumivu, na yangu inakujaga kweli hapa uchungu.
Nasikianga kujikuna, naona hiyo sasa inabidingi tu nimevumilia juu sina, na nikiwa nayo nanunuanga, na kama sina nakaa pia hivyo.
Saa ngapi utanunua pampers ama pad? Juu hakuna hizo dau. Na si tunafanya kazi ndio ununue uko sure, hapana.
Ama upate mtoto kupea kadawa, labda una pesa yako kwa mfuko, unaona, upate mwenye anakubuyia hiyo tablet moja unameza, tumbo inakuja na relax.
Sasa zingine unapata maboi lazima ati udozi nao ndio akusaidie, ama mwingine labda aseme akushike.
Saa ile ametaka kulala na wewe na anaona akikwambia hutakubali, anakuforce. Ama kama mmeelewana, kama unajua anakupeanga pesa unakula, atakuwa mtu wako. Na kama uko hivi hivi wanakutumia wote.
Unaweza find mpaka umepasuliwa suruali hivi na mwanaume anataka kubaka hivyo. Hapo tu kwa bedroom unajua kuna wale kunakuwaga na makenara, magrimba. Sasa hao ndo wanakujaga. Unapata sasa hiyo labda umekunywa, sisi unajua kuna vitu zinaitwa simba. Sasa mtu akishakunywa hii simba ana nini? Analewa. Hakuna venye unaweza ati fanya fanya hivi, inabidi suruali imetaruriwa na umefanywa mambo mabaya.
Kutoka nibone watoi wangu sijapata kama miezi 2, na nasikia niko poa sana, comfortable. Juu hiyo kwanza ni hasara moja imenitoka, hiyo ni hasara kwa budget.
Prezo kama anasikia, ningeomba tusaidie sisi ma street girls na ma street boys. Hata kama wengine watataka kurudishwa shule, turudi shule. Na kama angeweza kutufungulia hata kiwanja kadogo, tukuwe tukijisaidia, ningefurahia. Asitutupe kando, juu wengi wao sisi wenye hatuna wazazi tumekuja tu kujitafuta, ndio tuone kama tunaweza ishi.